Wanasema hayawi hayawi sasa yanakuwa, ambapo kuna lile fukuto la Kariakoo Dabi linalotarajiwa kuwa kubwa ndani ya ardhi ya Bongo kwenye ligi kuu bara msimu wa 2024-25, ambao mchezo huo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa. Kumbuka kwamba katika mchezo wa ngao ya jamii uliochezwa uwanja wa Mkapa, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 0-1 Yanga, na bao la ushindi likifungwa na mwamba Maxi Nzengeli ambaye katika mchezo huo alifunga bao kipindi cha kwanza likadumu mpaka dakika ya 90 akimtungua Musa Camara, wengi wanapenda kumuita Pinpin, kipa ambaye amekuwa ni namba 1 ndani ya kikosi cha Simba. Wakati mwendo wa Yanga kwenye mechi za ligi kuu bara hivi karibuni, katika mechi tatu walizocheza ukiwa ni wa kwenda kusaka tu pointi 3, huku wakifunga mabao kidogo ambayo benchi la ufundi limeweka wazi kuwa hilo haliwapi pressure. Watani zao wa jadi wameweka wazi kuwa na bado wanawasubiri kwa kuwa Oktoba haipo mbali, watakutana kwa mara nyingine tena kwenye mchezo wa ligi kuu bara. Ikumbukwe kwamba Simba walifungua msimu 2024-25 kwa kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United katika mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge, huku watani zao wa jadi Yanga wao wakifungua ugenini na ubao wa uwanja wa Kaitaba ulisoma Kagera Sugar 0-2 Yanga, bao la ufunguzi kwa Yanga likifungwa na Maxi Nzengeli na bao la pili likifungwa na Clement Mzize. Vita ni kubwa, vita ni kali, ambapo maofisa wa habari wa timu zote wameweka wazi kuwa wapo tayari, huku wachezaji nao wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Miongoni mwa mastaa wa Simba ambao wanasukwa kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Dabi ni pamoja na ule ukuta ambao umepewa jina la ukuta wa Yeriko unaoundwa na Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambao hawa wamekuwa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids. Wakati Simba wakiwa na ukuta huo unaoongozwa na Che Malone, Yanga nao ikumbuka kwamba msimu wa 2023-24 ukuta wao ulikuwa ni namba 1 kwa kuruhusu mabao machache katika mechi ya 30 ambayo yalikuwa ni mabao 14 pekee. Mastaa wanaounda ukuta wa Yanga ni pamoja na Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca Abdullah, mzee wa mikasi ndani na nje ya uwanja, na pia kuna mwamba Ladack Boka, mzee wa spidi 120 ndani ya uwanja. Huyu pia yupo katika safu ya ulinzi ya Yanga, ikiwa ni ingizo jipya kwa msimu 2024-25, lakini katika mechi ambazo wamezicheza hivi karibuni ukuta wa Yanga haujaruhusu bao. Boka anaingia kwenye rekodi ya kuwa beki ambaye amekomba tuzo ya mchezaji bora wa mchezo kwenye mechi mbili mfululizo. Alianza kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya. Katika mchezo huo Yanga ilipata ushindi wa bao 1-0. Na mchezo wa pili ambao Boka pia alichaguliwa kuwa mchezaji bora ilikuwa dhidi ya KMC uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia Moja kwa moja katika kikosi cha kwanza chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Kuna balaa zito ambalo lipo ndani ya kikosi cha Simba ambapo kuna mastaa wapya na wale ambao walikuwa na kikosi msimu 2023-24 wapo ndani ya kikosi hicho ambao wana uwezo mkubwa wa kupambana kuelekea katika Kariakoo Dabi na wanaandaliwa kwa ajili ya mchezo huo unaotarajiwa kuchezwa Oktoba 19, 2024. Na katika mchezo huu Simba wao ndio watakaokuwa nyumbani wakiwakaribisha watani zao wa jadi Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Nyota hao ni pamoja na mwamba Musa Camara ambaye huyu ni kipa ambaye amekuwa akipewa nafasi kuanza kikosi cha kwanza katika mechi za ushindani, ambapo kwenye mechi za ligi kuu bara alizoanza uwanjani bado hajatunguliwa, akiwa na uwezo wa kutoka langoni na kufuata kuokoa hatari. Katika mchezo ambao alikuwa ni mchezaji bora ilikuwa ni Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex. Katika mchezo huo Musa aliokoa hatari moja na kufanya lango la Simba kuwa salama, na pia alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiziokoa hatari nyingine nje ya eneo la Simba na kulifanya lango hilo kuwa salama. Kibu Dennis mkandaji katika mchezo wa mzunguko wa kwanza msimu 2023-24, wakati ubao ukisoma Simba 1-5 Yanga, ni yeye alifunga bao moja katika mchezo huo akitumia pasi ya Saido Ntibazonkiza. Ameweka wazi kuwa anapenda kucheza mechi kubwa. Kibu amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo huwa anakuwa anavipenda ni kucheza mechi kubwa, kwa sababu huwa anafanya maandalizi mazuri na anatambua kwamba ni miongoni mwa mechi ambazo zinahitaji maandalizi mazuri. Hivyo kila anapopata nafasi ya kucheza Kariakoo Dabi huwa anafurahia na anapenda kufunga akipata nafasi. Zimbwe, nahodha wa Simba, amekuwa katika ubora ndani ya kikosi hicho na yeye ni chaguo la kwanza, ni miongoni mwa mastaa ambao wanasukwa kuelekea katika Kariakoo Dabi. Leonel Ateba katika eneo la ushambuliaji, mwamba Leonel Ateba anatarajiwa kuwa ataanza kikosi cha kwanza kutokana na kuwa kwa sasa ndani ya Simba ameanza kujipata baada ya kujitafuta, na mchezo wake wa kwanza kucheza ndani ya ligi kuu bara ilikuwa ni Mzizima Dabi na alifunga bao katika mchezo huo. Ukiweka kando mastaa hao wa Simba, Yanga nao pia sio kinyonge, kwa sababu wao wanaye mkali wa lango Djigui Diarra. Huyu mwamba ni chaguo la kwanza katika eneo la kipa ndani ya kikosi cha Yanga na amekuwa akifanya vizuri katika mechi za ushindani kitaifa na kimataifa, akiwa ameweka rekodi ya kucheza mechi 4 za ligi ya mabingwa Afrika bila kuruhusu nyavu zake kutikiswa. Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa Yanga, ndiye namba moja kwa hivi karibuni kwa kutoa pasi za mwisho, ambapo ametoa jumla ya pasi 2 za mabao. Alitoa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba pasi yake ya kwanza, na pasi yake ya pili alitoa kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold alipompa pasi hiyo Baka kwa pigo huru akiwa nje ya 18. Huyu ana uwezo mkubwa wa kufunga na kutoa pasi pia. Anaandaliwa kuelekea Kariakoo Dabi. Pacome, Mwamba kabisa Pacome Zouzoua anayecheza na kutoa maelekezo yupo ndani ya kikosi cha Yanga na yupo fiti pia, ambapo mtindo wake wa kutoa maelekezo akiwa anacheza pia umeonekana ukifanywa na mwamba mwingine Clatous Chota Chama, ambao hawa wote ni viungo ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi, wakiwa wapo kamili gado kuelekea katika Kariakoo Dabi. Tusubiri na tuone nani atakuwa nani kuelekea mchezo huo, kwa kuwa kinachosakwa kwa sasa ni pointi 3 ndani ya dakika 90. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.